Yako mambo mawili nitasema hapa kwa niaba ya bodaboda kijiwe hiki na bodaboda wa vijiwe vyote vya jimbo la Ukonga. Kwanza, hesabuni bungeni mnaye mwakilishi wa bodaboda, na wakati wote nitasimamia maslahi yenu kwa sababu zifuatazo. Bodaboda ni kazi kama kazi nyingine, na hata siku moja sitokubali mtu aseme kwamba bodaboda ni wahalifu. Wapo wahalifu wanaotumia bodaboda, lakini bodaboda ni kazi kama kazi nyingine. Na kwa kuwa wako wahalifu wanaotumia bodaboda, wako vile vile wahalifu wanaovaa tai, wako vile vile wahalifu wanaovaa suti, wako vile vile wahalifu serikalini, na kila mmoja anapaswa kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria kwa kale anachokifanya. Lakini bodaboda ninaofahamu mimi ni vijana walioamua kutumia nguvu zao kujishughulisha, kujitafutia riziki yao. Kwa hiyo wakati wote jambo lolote linalogusa bodaboda nitakuwa mstari wa mbele kuwatetea. Ukimgusa bodaboda maana yake umenigusa mimi. Lakini la pili, kuna zoezi tuliendesha, tulipita humu kwenye vijiwe vya bodaboda kuwatengenezea mazingira ya kuweza kujaribu kuwasaidia kuanzisha vikundi, ili bodaboda leo aliyeajiriwa na mtu kumpelekea hesabu, na bodaboda leo anayeendesha bodaboda ambayo anafanya kwa mkataba, ifike siku na yeye aweze kumiliki bodaboda yake. Sasa tukisema bodaboda waunde vikundi, hatuwatendei haki, kwa sababu hawana hiyo elimu na uwezo wa kukaa kitako kuandika katiba, kutengeneza kundi. Kwa nilipita nikasema ofisi ya mbunge itafanya kazi hiyo, na tulipita tukachukua takwimu zile. Niwahakikishie tunaendelea kwenye kazi za documentation, kuandaa zile katiba, na tutasajili vikundi vyote vya bodaboda na gharama nitaitoa mimi mwenyewe. Lakini la pili, na afisa maendeleo ya jamii yuko hapa na kaimu kata, amfikishie salamu mkuu wake wa idara ya maendeleo ya jamii. Nilisema mikopo yote ya halmashauri ya jimbo hili la Ukonga, ile 4% ya vijana, tutaitumia kusaidia vikundi hivi kupata yale malipo ya awali ambayo yako mabenki yanakopesha bodaboda, ili sasa waweze kupata mikopo ya kuendesha vyombo vyao wao wenyewe. Sasa kupitia ziara hii niseme kupitia kijiwe hiki kwamba kazi ile inafika hatua nzuri. Ndani ya muda mfupi wale wasaidizi wangu watarudi tena kwenye vile vijiwe na kupitia kwa viongozi wenu, ili angalau tuanze na vikundi vya awali vya kutoa kama pilot, tupate vikundi, tuvipatie ule mkopo wa halmashauri uende benki, tuweze kuhakikisha kila miezi 6 tunapotoa ile mikopo ya vijana, kuna kundi maalum la bodaboda linapata mikopo ya vyombo, tupate vijana wataendesha vyombo vyao wao wenyewe. Na nadhani niliongea pale bungeni siku moja kwamba tusione bodaboda hawa ni watu wa kutangulia mbele kwenye misafara yetu ya kampeni, afu kampeni ikiisha tunaona kama hawana faida yoyote. Kama kwenye kampeni wanatangulia mbele, basi na kwenye maendeleo na wenyewe tuwaweke mbele kuwasaidia na kuwasemea kwenye matatizo hayo. Kwa Mheshimiwa Diwani, nikuthibitishie mlishiriki zoezi lile na wenyeviti wa mitaa. Nitahakikisha sasa tunafanya utekelezaji wake kwa maana ya kuhakiki zile taarifa, kuandaa zile katiba, kufanya ule usajili na kukaa na maafisa maendeleo ya jamii. Maana tatizo kubwa la nchi hii, wao ndio wamesoma, alafu wanataka sisi wote tuwe tumesoma. Kama sisi wote tulikuwa tumesoma, na sisi tulikuwa maofisini kama wao. Wao wamesomeshwa na Watanzania ili waweze kufanya kazi ya kutushauri sisi maendeleo ya jamii. Sasa sisi kazi yetu ni kujua shida zetu. Wao kazi yao kama wataalamu, najua nasema Mheshimiwa Waziri Mkuu pale Karimjee, kazi ya wataalamu ni kutusaidia sisi kuweza kufikia yale malengo yetu ya maendeleo kwa kutumia utaalamu wao waliosoma, na wasituletee sisi masharti ambayo sisi kwa elimu yetu hatuwezi kuyafikia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.